Unaosambaza damu. Kitu tunaongelea sasa kwenye fikra ambazo zinasinzia wakati wa kulala, zinaota wakati wa kulala. Anasema moyoni mwangu Bwana nimeliweka neno lako ili kusudi nisikutende dhambi. Unajua ukitaka kushinda dhambi ya uongo, shinda dhambi nyingine. Kwa sababu tumeona kwamba uongo ni dhambi inayokuja kukamilisha dhambi nyingine, kuzihalalisha, kuzificha. Na tumeona kwamba inatupa watu kwenye moto wa jehanamu. Lakini ukitaka kuishinda dhambi na mimi nikitaka kuishinda dhambi, tutumie Zaburi ya 119 mstari wa 11, anasema Bwana nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Leo hii watu wanatenda dhambi kirahisi kwa sababu moyoni mwao wameweka nini? Wameweka tamthilia, wameweka mipira, wameweka picha za ngono, uchafu, wameweka vitu vichafu, lazima kinachotoka mle kiende nje nacho ni kichafu. Lakini anasema tukiweka neno la Mungu hatutamtenda Mungu moyoni mwetu hatutamtenda Mungu dhambi. Ndio ni kazi rahisi sana. Kazi rahisi sana. Unajua mtu unachokichukua ndicho unachokifanya. Hebu nitoe mfano mrahisi katika kufunga funga. Nitoe mfano mrahisi katika mtu, tuseme mtu ni daktari. Kazi ya udaktari, mtu ambaye hakuusoma udaktari sasa ataona kazi ngumu, si ndio? Ukimwambia kwamba nenda akachome atoe damu kwa mfano au ampe mgonjwa dawa au agundue ugonjwa. Lakini aliye akishasoma ana uwezo. Kazi ya engineer unakuta anasimama anaweza kainua jengo likaenda mpaka angani kule. Kwa sema kazi ngumu, lakini kwa sababu ameisomea anaiweza. Yule kumwambia afanye nyingine itaona itakuwa ngumu. Ni kile kitu unachokiwekeza. Mtu kama ameamua kuwekeza kuwa daktari atauweza. Akiamua kuwekeza kuwa rubani atakuwa rubani tu. Asema hii kazi ngumu. Jamani mtu unapaa mpaka meta 30,000 ngapi angani? 36,000 mpaka 39 ndege inakoenda huko. Meta. Na kadhalika. Lakini kwa sababu umewekeza, tukitaka kuwekeza katika utakatifu, neno la Mungu anasema ni rahisi tu. Chukua neno la Mungu liweke ndani ya moyo wako, utaweza. Leo hii kitu kilichowekezwa kwenye mioyo ya wanadamu sio neno la Mungu. Hapana, ni mambo ya ulimwengu. Na neno la Mungu kwa ufupi linachukiwa, watu hawalipendi. Watu wakisikia neno la Mungu nasema wanachukia kweli kweli. Watu wanapenda vidhambi vyao, ndivyo vitamu. Anasema wanajifurahisha katika dhambi kwa kitambo tu. Anasema mstari wa 23 anasema hivi, mwanadamu mwenye busara husitiri maarifa. Na tushaona kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Bali moyo wa wapumbavu hutangaza upumbavu. Mstari wa 25 anasema hivi, uzito katika moyo wa mtu huinamisha, bali neno jema hufurahisha. Unaona kwamba kila kitu chote kinatokea katika moyo. Na ule uongo tunaona kwamba ni dhambi ya midomo nini imetoka katika moyo. Na moyoni naomba ule mstari ni urejelee tu ili kusudi tufunge tukua tunao. Twende Zaburi ya 119. Mstari ule wa 11 Biblia inasema hivi. Moyoni namna ya kuuganga moyo unafanyaje? Moyo unagangwa kirahisi. Moyo unauganga kwa namna hii. Anasema Bwana moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ukitaka kumshinda Mungu, kushinda dhambi ya uongo, dhambi ya fikra, dhambi ya yoyote ile.